Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena. Ninaitwa Montana S. Mpeleta na kuletea neno la Bwana kama mwalimu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa Redemption Ministry kwa kunipa nafasi ya kusema na wewe maneno ya Mungu. Na somo lililopita alikuwepo mtumishi Hawa, alikuwa anafundisha somo linasema kufunguliwa kutoka katika laana. Na leo tunaanza somo jipya ambalo Roho Mtakatifu ametupa, lina kichwa kinachosema kustahimili na kuvuka katika nyakati ngumu. Kustahimili na kuvuka katika nyakati ngumu. Nyakati ni wingi wa neno wakati. Nyakati ni wingi wa neno wakati. Na tunapozungumzia nyakati tunazungumzia majira na vipindi mbalimbali kwenye maisha ya mtu. Pointi ya kwanza, andika hivi: kuna nyakati tofauti tofauti kwenye maisha ya mwanadamu. Kuna nyakati tofauti tofauti kwenye maisha ya mwanadamu. Hakuna wakati mmoja. Kuna mistari mbalimbali ya Biblia ambayo inatusaidia kutambua kwamba kuna nyakati tofauti tofauti kwenye maisha ya mwanadamu. Angalia kile kitabu cha Mithali ile sura ya 24 na ule mstari wa 10. Kitabu cha Mithali ile sura ya 24 na ule mstari wa 10. Anasema hivi: ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Mimi nitaka uone tu ule mstari, siku ya tabu. Maana kama kuna siku ya tabu, kuna siku pia ya raha. Kuna nyakati tofauti tofauti, kuna nyakati za tabu, kuna nyakati za raha. Kwenye kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 anatuambia kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Na kwenye maisha ya mwanadamu kuna nyakati tofauti tofauti tofauti. Nyakati za furaha na nyakati za huzuni. Katika somo hili tutaenda kujifunza kwamba unapokuwa umepita kwenye nyakati ngumu, kwenye nyakati za kusononeka, nyakati za misukosuko, nyakati ambazo hauoni mbele wala nyuma, ufanyaje uweze kustahimili, lakini pia ili uweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi sura 46 mstari wa kwanza anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Nitaka uone hapo wakati wa mateso. Kumbe kuna wakati wa mateso. Nazidi kukaza pointi yangu kwamba kuna nyakati tofauti tofauti kwenye maisha ya mwanadamu. Pointi ya pili, andika hivi: nyakati ngumu zinaweza kumweka kiongozi kwenye mazingira magumu. Unaweza ukawa ni kiongozi wa familia, unaweza ukawa ni kiongozi wa kampuni, unaweza ukawa ni kiongozi wa taasisi, unaweza ukawa ni kiongozi wa serikali. Nyakati ngumu mara nyingi sana zinaweza zikamweka kiongozi kwenye wakati mgumu. Angalia kitabu cha Hesabu ile sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nitasoma mistari michache mpaka nitakapoishia. Anasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Hakuna wakati kama tungalikufa katika jangwa hili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika safari ya wana wa Israeli kuna wakati fulani walipita kwenye kipindi kigumu sana. Hawa wana wa Israeli wanaanza kumnung'unikia Musa. Musa kiongozi wao, Musa na Haruni, wanamnung'unikia Musa na Haruni. Mara nyingi sana tunapopita kwenye kipindi kigumu, kwenye nyakati ngumu, kama wewe ni kiongozi, watu wengi sana unaowaongoza wataanza kuleta manunguniko kwako kama kiongozi. Na hichi kitu huwa kinawavunja sana moyo viongozi. Pale unapoona watu wote, wewe ni kiongozi, wewe ndo mbunge sasa kwenye jimbo lako, unapita kwenye wakati mgumu, unashangaa raia wako wote kwenye lile jimbo wanakunungunikia wewe. Watu wengi sana wana tabia ya kutokufikiri kuhusu solution. Hawafikiri kuhusu majibu, wanafikiri juu yako. Wakati wana wa Israeli wamepita kwenye wakati mgumu, kwenye kitabu cha Kutoka pia wamepita kwenye jangwa, wamefika mahali wanakuta kuna bahari mbele, hawaoni njia, na wakigeuka nyuma wanaona Wamisri wameanza kuwafuatia, na mbele kulia kwao ni maadui, kushoto ni maadui, kulia kwao ni mlima, kushoto ni mlima, na nyuma Ni maadui zao wa Misri wanaofuatia, na mbele wanaona kuna bahari, wanaanza kumnung'unikia Musa. Wanasema ni heri ungelituacha Misri, tulikuwa tunakula nyama kule Misri, tulikuwa tunaishi vizuri, umetuleta jangwani, umekuja kutuangamiza sisi hapa na watoto wetu. Kwa mara nyingi sana kwenye nyakati ngumu watu huwa wanawanung'unikia viongozi, na hiyo kitu inawavunja moyo viongozi. Ni muhimu sana kiongozi ukajua namna ya kustahimili kwenye nyakati ngumu. Wewe ndio kiongozi wa kampuni sasa. Kuna wakati kampuni itapita wakati mgumu, kama kiongozi utafanyaje? Wewe ndio kiongozi wa kanisa sasa, ndio mchungaji. Kanisa linaweza likapita wakati mgumu, wewe kama mchungaji utafanyaje? Unaweza ukaona waumini wote wanakunung'unikia mchungaji, waumini wote wanakunung'unikia mzee wa kanisa, wanakunung'unikia wewe mwinjilisti. Unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kama kiongozi uweze kustahimili hizo nyakati ngumu, lakini pia ujifunze namna ya kuvuka kwenye hizo nyakati ngumu ambazo mnapitia. Kiongozi inabidi uwe strong. Kiongozi inabidi uwe imara. Nyakati ngumu zinapotokea, watu wanategemea wapate majibu kutoka kwa kiongozi. Na unapokuwa kiongozi unaongoza watu wa aina tofauti tofauti. Kama ni mchungaji, unaongoza watu wenye kiwango kikubwa cha kiimani, na unaongoza watu wa level ya kati ya kiimani, na unaongoza watu wa hali ya chini ya kiimani. Lazima ujue namna ya kwenda nao. Mnaweza mkapita mahali pagumu, wao wanakuja kwako kutaka majibu. Ni mbaya sana mnapopita kwenye nyakati ngumu na wewe kama kiongozi huna majibu. Ni mbaya sana unapopita kwenye nyakati ngumu, taasisi inapita kwenye wakati mgumu na wewe kama kiongozi huna majibu. Wanauliza, mwenyekiti, tunafanyaje sasa? Tunakanyaga wapi? Na wewe hujui. Wewe ndo mchungaji sasa. Waumini wanaanza kuuliza, mchungaji, tunafanyaje? Na wewe huna majibu. Kiongozi lazima usimame imara kwenye nyakati ngumu, uwe na majibu, uwaambie ni wapi pa kukanyaga. Nimekusomea hiyo mistari hapo. Unaona wana wa Israeli wanamnung'unikia Musa na Haruni, wananung'unika. Unakutana na watu wenye lugha ngumu. Kuna watu wanaweza wakakurushia matusi, wakakutukana, wakarusha maneno magumu. Lazima kama kiongozi uweze kustahimili na uweze kuambia watu wako wapi pa kukanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nyakati ngumu ndo huwa zinapima kiongozi imara na mtu ambaye sio kiongozi imara. Ukiweza kustahimili nyakati ngumu na ukawavusha watu kwenye nyakati ngumu, unaonekana kiongozi imara. Ukishindwa kuwavusha watu nyakati ngumu, si kiongozi imara. Kiongozi imara, kiongozi tunamtambua kiongozi mzuri wakati wa crisis, wakati mgumu. Mtu mmoja akasema hivi, tunamtambua pilot mzuri wakati wa mvua kali, wakati wa pepo zinapovuma, ndo tutajua kiongozi mzuri ni yupi. Crisis zinapokuja kwenye taasisi yako, kwenye kampuni yako, ndo itatusaidia kujua kama wewe ni kiongozi mzuri au sio kiongozi mzuri. Mara nyingi sana huwa napenda kumrifaa rais wetu hayati aliyefariki Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wakati wa COVID-19 tunapita kwenye kipindi cha corona, alionyesha uimara mkubwa sana. Wakati mataifa mengine yanayumbishwa, yeye alisimama na mawazo yake. Ni sio kitu rahisi sana wakati wa crisis ukainuka mtu ukasimama na mawazo yako binafsi. Mara nyingi sana kwenye crisis, kwenye nyakati ngumu, kunakuwa na group thinking, kunakuwa na kikundi cha watu kinachoamini solution ya kitu fulani. Ndicho ambacho kilitokea kipindi cha corona. Kulitokea mataifa ambayo yanaamini juu ya kufungiwa ndani, yanaamini juu ya chanjo, lakini huyu kiongozi yeye akainuka na mawazo yake personal na akasimama nayo, na baadaye yakaja kuonekana ni sahihi, na alisaidia kuwatoa watu hofu. Aliwatoa watu hofu. Kipindi cha COVID akawatoa watu hofu. Kipindi cha COVID wakati watu wamejawa na hofu, yeye anawaambia tusiogope. Yeye anawaambia watu tumtangulize Mungu. Yeye anawaambia watu tumuombe Mungu. Anawaambia watu tufunge siku tatu, tumuombe Mungu. Kila mtu kwa imani yake. Na baadaye yale mataifa mengine yakaja kuiga njia zake ambazo yeye amezichagua. Tukaanza kusikia mataifa mengine yanatangaza siku za kufunga na kuomba. Kwa kipindi cha crisis, kipindi kigumu, ndo kinapima kiongozi mzuri ni yupi. Mtu mmoja akasema hivi, the strong man Is the man who survive even in the harsh environment. Mtu imara ni yule ambaye anaweza akasurvive hata kwenye kipindi kigumu. Ili tukujue kama ni kiongozi, kipindi ambacho watu wamerise, kipindi ambacho watu wanarusha matusi, kipindi watu wanakusema vibaya, alafu ukasimama. Kipindi kigumu, usipojifunza namna ya kustahimili na kuvuka hicho kipindi, kama ni kampuni kwenye nyakati ngumu, utasikia kampuni imefilisika, utasikia kampuni imepotea. Kama ni kanisa linapopita kwenye nyakati ngumu, kama mchungaji au kama kiongozi wa kanisa hatajifunza namna ya kusurvive na kuvuka, ndio kipindi ambacho kanisa linajigawa, ndio kipindi ambacho kanisa linaweza likapotea kwenye nyakati ngumu. Wewe umesoma Biblia, unakumbuka habari za Yesu kipindi amepita kwenye wakati mgumu, ndipo wanafunzi wakatawanyika. Wakati Yesu anakamatwa hakuna aliyebaki, hata Petro akamkana Yesu. Alipoulizwa huyu ni miongoni mwa wanafunzi wake, akasema simjui huyu mtu. Kipindi kigumu, kipindi kigumu, kipindi kigumu, nyakati ngumu, ndio nyakati ambazo utawajua wasaliti, ndio nyakati ambazo utajua rafiki wa kweli, ndio nyakati utajua ambazo wapi wananisapoti mimi, ni raia wapi wananisapoti mimi, kama ni mchungaji, waumini wanaonisapoti na wasio kusapoti. Utamjua rafiki wa kweli. Kipindi cha crisis ndio utajua kama mke wako ni sahihi au sio sahihi. Pointi ya mwisho ni hii: hakuna nyakati za kudumu milele kwenye maisha ya mtu. Mungu aliumba mchana, aliumba na usiku. Hakuna usiku wa kudumu. Kama kuna usiku basi kuna mchana. Hata kwenye maisha yako unapopita kwenye nyakati ngumu, hizo nyakati sio za kudumu. Nyakati hizo ngumu zinaisha. Inawezekana unapita kwenye giza kali sana, nyakati ambazo huoni mbele wala nyuma, hizo nyakati zinapita, zinaisha. Kwa leo tunaishia hapa. Mungu akubariki sana, ninaamini umepata kitu cha kukusaidia. Nikukaribishe kwenye kipindi kijacho. Tutaendelea na somo hili hili, tutaendelea kujifunza mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia kustahimili kwenye wakati mgumu na kuvuka. Tuombe. Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya ndugu yangu huyu anayenisikiliza. Ninaamini umemsaidia, ninaamini umempa kitu cha kumsaidia. Ninaomba umtie nguvu katika jina la Yesu, umwezeshe katika jina la Yesu. Namuombea huyu ambaye anapita kwenye wakati mgumu, neema yako e Bwana imguse katika jina la Yesu. Msaidie e Bwana, mtie nguvu aweze kuvuka kwenye huo wakati mgumu, lakini pia aweze kustahimili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Jifunze neno la Mungu kupitia mitandao ya kijamii. Redemption Ministry, kila siku za Jumapili kuanzia saa 10 kamili.